Abu Ayyub al-Ansari, sahaba huyu radhiyallahu anhu, amekufa mwaka wa 52, amezikwa pale Istanbul, Uturuki, na kumejengwa msikiti mkubwa, lakini sehemu ambayo alikuwa akikaa Abu Ayyub al-Ansari kuisoma Qur'an mpaka sasa ipo, imewekwa kama kigoda vile, lakini ipo Qur'an imewekwa pale. Kaburi lake lipo hapa na yeye ipo hapa. Abu Ayyub al-Ansari sahaba wa pili katika masahaba wa Mtume baada ya wa kwanza. Mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina, ameingia Madina Mtume Quba, ameingia Jumatatu. Mtume ameingia Quba, yeye na Abu Bakr Siddiq hawana pahala pa kukaa wala kulala. Aliyewapa nyumba ni nani? Ni sahaba alikuwa anaishi pale Quba, hivi sasa ni karibu na msikiti wa Quba. Alikuwa anaitwa Kulthum ibn Hidmi, akawapa nyumba ya kuishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jumatatu wapo Quba, Jumanne Quba, Jumatano wapo Quba, Alhamisi wapo Quba, Ijumaa saa 2 saa 3 Mtume na Rasulullah na Abu Bakr Siddiq wakaondoka pale wakiwa na watu wengi sana, na akiwemo Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, ambaye waziri wa uhusiano wa kimataifa wa kwanza kwa masahaba kwenda Madina kujenga uhusiano wa kiimani, na mwalimu wa kwanza wa Qur'an ni Mus'ab ibn Umair al-Abdari al-Makki radhiyallahu anhu, ambaye alitangulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla Mtume kuhamia. Kwa hiyo wakaondoka pale saa 3 saa 2, wakafika sehemu moja inaitwa Wadi Bani Atika, sio Atika, Wadi Bani Atika. Pale kuna msikiti, ndipo pala Rasulullah alipofika pale akawa amezungukwa na Waislamu, wanahamu, wanamuuliza maswali, huyu anataka hili, huyu anataka hili. Hatimaye salatu Jumaa ikamkuta pale, akasali sala ya Ijumaa ya kwanza na akahutubu khutba ya kwanza ya Ijumaa ya kwanza pale katika Wadi Bani Atika, ambapo mpaka leo hivi sasa ukienda kuna msikiti unaitwa Masjidul Jumaa. Ule msikiti alama yake hauna rangi yoyote nje, msikiti wote ni mweupe mpaka yale makuba yake, na moja kuba moja kubwa sana ambayo ni meupe. Pale ndipo panaitwa Masjidul Jumaa. Leo kesho unakwenda Madina, mwambie driver nipeleke Masjidul Jumaa. Na kutoka Masjidul Jumaa kwenda Qiblatain ni kama kutoka hapa na kwenda msikiti kwa Kichangani, hapa kwa Sheikh Walid hafidhahullahu min kulli makruh, hapa kwa Sheikh Walid, yani ni karibu sana. Kwa hiyo pale Rasulullah alipoondoka pale ndio akaelekea sasa kule Madina ambako ndiko alikokwenda kukaa na kuanza makazi na kazi ya Mwenyezi Mungu pale. Alipofika pale Mtume hana nyumba, hana pahala pa kukaa, anafanya nini? Yule ngamia wa Rasulullah alikuwa anatembea anawazunguka watu katika yale majumba yaliyoko pale jirani. Kila mtu alikuwa anatamani Mtume afikie nyumbani kwake. Hatimaye yule ngamia akaenda akapiga magoti mbele ya nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Mtume akasema, huna almanzil, haya ndio makazi ambayo Allah amenichagulia. Alikaa mbele, alipiga magoti mbele ya nyumba Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari alikuwa na nyumba ya ghorofa. Alikuwa na nyumba ya ghorofa. Majumba ya ghorofa hayajaanza leo, yameanza muda mrefu sana, isipokuwa tu yanakuwa yanaendelea, kila watu wanakuwa na teknolojia yao, lakini ilianza wakati huo. Sasa yule ngamia alipopiga magoti mbele ya nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari, ikachukuliwa ile mizigo ikaingizwa mle ndani. Ile nyumba ilikuwa ni ya ghorofa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Ayyub al-Ansari, mimi nitakaa hapa chini. Abu Ayyub al-Ansari akamwambia, haiwezekani, Jibril analeta wahi kutoka kwa Allah, wewe uko chini, anakufata chini, mimi na mke wangu na familia yangu tunafanya vurugu ya furaha nini, kero tunakukera, haiwezekani, itakuwa ni ukosefu wa adabu. Rasulullah akasema, mimi ni mtu wa watu, na watu wazima, watoto wadogo na walemavu wanahitaji kunisogelea, kuna baadhi walemavu hawatofika. Akaambia, haiwezekani ya Rasulullah, panda juu, mimi nakupa apartment. Sahaba wa kwanza kumpa Mtume nyumba ya kuishi, apartment ya kuishi pale, anampa kama kiongozi wa dini, kama imam.
Kama mwalimu wa dini. Swali, nyinyi maimamu wenu mnawafanyaje? Manaibu imamu wenu, waadhini wenu, wafanyakazi wa misikitini, walimu wa Qur'an wanaishi makazi gani? Hawa ni masahaba, walifanya yao, wameshaondoka zao. Mimi na wewe tuna mind. Walimu wenu wa Qur'an wanaishi maisha mabaya, maimamu wenu wanaishi maisha mabaya, kodi za kupanga. Na katika watu ambao ni dhalili sana, sema bwana, nifanye mpango uniletee hela yangu bwana. Umekwenda msikitini, umechukua ukuchukua, kama kuna michango ya Waislamu umekula ukula, nataka kodi yangu, inapitishia umumu. Wanaishi maisha mabaya walimu wenu wa Qur'an, maisha mazito sana. Huwa napenda kutoa mfano sana. Nchi za Kiarabu siwezi kutoa mfano kwa sababu wale wenzetu wako mbali katika khairati, hayajionyeshi, lakini wako mbali. Huwa napenda kutoa mfano mzuri hapa Afrika, Afrika Kusini. Sijahadithiwa, nimekwenda mimi 2019. Kawaangalieni walimu wa Qur'an, kawaangalieni maimamu Afrika Kusini. Nenda Johannesburg, nenda Cape Town, nenda Durban, nenda Rustenburg. Maimamu, yani mwalimu wa madrasa ana apartment kama ile pale, nyumba kama ile, mwalimu anayesomesha Qur'an alif b t nuni shada fatha na anna, anakaa nyumba kama ile. Lakini nyinyi ikitokea imam kwa mfano, ama muadhin ama naibu imam anakaa nyumba kama ile, assalamu Muhammad, hey, ambia kishakula michango yetu, anakaa katika nyumba kama ile, imam anatuibia. Tuache roho mbaya Waislamu. Sijui umenielewa? Ujumbe huu utawafikia wote kwenye mitandao. Utaomba wa comment, wa like, wa share, shauri yao. Lakini Waislamu tuna roho mbaya dhidi ya viongozi wetu. Mashekhe wetu wanaishi bad life, hayatu saba jiddan, fuqara fuqara.